Threaten yetu iende kwenye level nyingine kabisa. Magufuli pamoja na unyama aliokuwa nao, sijui labda mnikumbushe, sijawahi kuona mahali mtu amepewa kesi ya uhaini kunyongwa mpaka kufa. Maria, utanikumbusha ama Tito, kwa sababu nyie mmekuwa kwenye kodo za mahakama mara nyingi. Mimi nimwambie tu Mheshimiwa Rais, amesema Tito, 100% wabunge walioko bungeni hawakuchaguliwa. Wenye viti wa serikali ya mitaa walioko bungeni hawakuchaguliwa. Rais Magufuli hakuchaguliwa, maanake na yeye hakuchaguliwa. Feva kubwa sana mlionayo ni watu kuvumilia kuongozwa na watu ambao hawakuwachagua. Msiwachukulie Watanzania ize. Meweza mkaja na njia nyingine sasa sumu. Katumaliza, tupa sumu. Twakafa, kaugua kansa ama sukari, mtu akafa. Kumbe ameuawa. Meweza mkatengeza njia yoyote, kuta serikali ikitaka kueliminate, itakueliminate. Kwa sababu mipaka ya kujilinda kama serikali iko against na wewe ni midogo sana. Lakini niseme tu one thing, kila mnachokifanya sirini kitakuwa public. Na kila ubaya mnaopanga you will pay. You will pay big time. Na haya sio matisho. Hii ni scripture na ni karma kwamba you will pay. Na hawa watu mnawaona ni wajinga, kwamba unaweza ukamtangazia mtu kosa na ukamshtaki na ukamuumiza. Kuna siku hamtaamini kama hawa ni wale watu. Na hiyo siku haiko mbali. I see that day. Na naogopa na namuomba Mungu isitokee hiyo siku, kwamba haitajua. Hamtaamini kama hawa ndio wale watu waliokuwa wanalia Peter. Hamtaamini kama wale ni watu walikuwa wanaibiwa uchaguzi nchi nzima wanakaa kimya.
Walipewa uhaini, na alisema Zanzibar ni kitu cha kawaida sana. Akanikumbusha ile ya Jumbe na wengine, lakini akasema kuna nyingine ambayo ilikuwa ni ya siku miaka hivi karibuni zaidi, anasema ni kawaida sana Zanzibar huko ndo wanaitumia sana. Kwa hiyo labda tu tusogee.
Nadhani ukiacha Jumbe, kuna kina Maalim waliwahi kushtakiwa na uhaini. Kuna kesi maarufu moja, baadaye mahakama ya rufani ilikuja ikasema huwezi kutenda uhaini dhidi ya serikali ya Zanzibar kwa sababu haina status ya dola. Yani there is no possibility. Ndo maana nilisema sio tu kwani Wazanzibari hawawezi wakaandamana kwa muondoa Mwinyi, sio tu kuandamana. One, that must be the president. Again, the president of United Republic, you intend to kill or harm. Ya tatu nilisema with intent to destabilize a legal order. Unaingia madarakani kinyume na sheria alafu unapindua katiba. Kwa sababu the most prime things we protect as citizen ni mfumo wetu wa kikatiba. So mimi, Tito, Maria, Samia na mwingine yeyote tuna obligation.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.